Tugeukie sasa upande mwingine. Tanzania kwa sasa ni usajili, maanake dirisha la usajili linafunguliwa hapo kesho. Tetesi zimekuwa ni nyingi, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, na tumeona mikono ya thank you imetembea kwa baadhi ya nyota wengi sana. Tukianzia pale kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara hao Young Africans, tayari Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, lakini pia Dennis Nkane wote wamepewa mikono ya kwaheri, na jana Eric Johora naye amepewa mkono wa kwaheri. Unadhani Yanga msimu uliopita kwa mafanikio aliyopata, kuelekea msimu ujao wafanye maboresho hasa sehemu gani?
Siku zote kila kitu chenye mafanikio huwa changamoto zinajitokeza na kwenye madhuri lakini pia mabaya yanakuwepo. Kwa upande wa Young Africans, kwa msimu huu umeonekana kuwa bora zaidi, takriban miaka 88 toka Young Africans ilipoanzishwa, lakini msimu huu wameonekana wamepata mafanikio makubwa zaidi kwa sababu wameweza kufanya back to back, wameweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, wameweza kufanya back to back kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la Azam, lakini pia wameweza kuchukua ngao ya hisani, lakini pia wameweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndiyo timu ya kwanza kutoka Tanzania kuweza kutinga kwenye fainali za kombe la shirikisho toka ilipobadilishwa jina 2004. Kwa hiyo jambo ambalo wamelifanya ni jambo zuri zaidi, hususan ukiangalia mafanikio yao mengi sana yametokana kwa uwekezaji bora ambao wako nao, lakini benchi la ufundi ambao wako nalo pamoja na quality players ambao wako nao. Lakini mbali na kuwa na mafanikio mazuri, lazima waangalie mapungufu ya msimu uliomalizika, ni maeneo gani ambayo yalikuwa yanatatiza ambao huenda yaliwafilisha au kuweza kuchukua ubingwa wa CAF, lakini pia huenda ambao ulikuwa unawanyima idadi nyingi sana ya magoli. Kwa namna ambavyo Young Africans msimu uliomalizika, wao ndio wana mfungaji bora ambao amelingana idadi ya magoli na Saido Ntibazonkiza wa Simba Sports Club. Lakini ukiangalia magoli ambayo wamefunga Young Africans ni magoli machache zaidi kuliko waliomaliza nafasi ya pili ambao Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana ambao wako nao, na changamoto ambayo wako nao ni kupata offensive midfielder ambaye ni mnyumbulifu lakini pia ni creative. Kwa wadau ambao wananitazama hapa wanamkumbuka Haruna Niyonzima, wanamkumbuka Ibrahim Ajibu Migomba, namna ambavyo anatengeneza nafasi nyingi sana kwa mshambuliaji. Imagine kwa mfano klabu ya Young Africans wangempata Clatous Chota Chama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, ingekuwa ni hatari zaidi kwa sababu yeye ndio top assist wa ligi kuu ya NBC. Angalia namna ambavyo anatengeneza magoli akiwa Simba Sports Club. Kwa hiyo Young Africans eneo ambalo inatakiwa alitazame kwa jicho la tatu ni eneo hilo kupata kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi. Waliweza kufanikiwa kupata Stephane Aziz Ki, lakini namna ambavyo transfer kutoka ASEC Mimosas kuja Young Africans imeonekana kwamba kuna shida kwa upande wake, hususan katika mentality yake, namna ambavyo anacheza. Kuna kitu ambacho anacho inatakiwa waweze kumuongezea nguvu. Tumeona ni mchezaji ambaye mwenye class kubwa sana, mwenye level kubwa sana, lakini sometime anatumia muda mwingi sana kuweza kufanya mambo mengi ambayo hawana umuhimu katika maeneo ambayo anacheza. Kwa hiyo kikubwa zaidi labda ni kumpata kocha ambaye ataweza kumrekebisha namna ya uchezaji wake na kuweza kumuongezea kitu. So far wanahitaji nguvu katika eneo hilo, lakini pia mbali na kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo wamecheza msimu huu, wanahitaji kuweza kupata wings ambazo zitakuwa zina cut in kuingia ndani kwa ajili ya kuweza kutengeneza eza namba kubwa sana katika eneo la tatu la mpinzani, au namna ya kuangalia namna gani ambavyo pia wanaongeza idadi ya asisti kwa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo walikuwepo Tuisila Kisinda ambaye ndo amepewa mkono wa kwaheri, alikuwepo Jesus Moloko, lakini alikuwepo Bernard Morrison ambaye ni mchezaji international player ambaye amecheza mechi chache zaidi ndani ya Young Africans na akapatiwa mkono wa kwaheri, lakini pia wana Faridi Musa. Lakini ukiangalia namna ambavyo kocha Nabi alikuwa anajaribu kuweza kuwatumia, Impact yao inaonekana kuwa ndogo zaidi, hususan alikuwa anapenda kumtumia Tuisila Kisinda ambaye watu wengi sana walikuwa na doubt kwa nini kila wakati alikuwa anamwanzisha. Kwa hiyo Young Africans wana uhitaji wa kuweza kupata wings ya kulia na kushoto ambayo mara nyingi zaidi watakuwa wanaingia ndani, sio kukimbilia pembeni. Unapokimbilia pembeni ndivyo unavyokwenda kuutanua uwanja, lakini unavyoingia ndani ndivyo utakavyokwenda kuubana uwanja ili kuweza kupata nafasi, kuweza kutengeneza nafasi na muweza kuzitumia kuweza kuzibadilisha sasa kuwa magoli. Kwa hiyo wana uhitaji wa wings ambaye mwenye aina hiyo, na tetesi ambazo zinasemekana wapo mawinga ambao tayari Young Africans za ndani kabisa kwamba huenda msimu ujao ikawa hatari zaidi. Mimi na kutobolea tu siri za ndani.
Tutajie hao watu.
South Africa anatoka mtu, lakini Congo anatoka mtu.
Yanga na Wakongo wamekuwa wakifanya vizuri sana pale wakija kwenye klabu ya Yanga. Unaweza jina angalau jina hata jina moja mchezaji wa kimataifa wa Kongo?
Wachezaji wako wengi na kitu ambacho kimekuja kuongeza thamani ya ligi yetu mpaka kuwa namba 5 bora Afrika ni kuweza kupata wachezaji ambao wenye ushindani na wachezaji ambao wanapambana. Ukiangalia idadi ya wachezaji wengi wa Kongo wakija Tanzania ni wachache sana ambao unaweza kuwaweka bench permanent, lakini mara nyingi zaidi waga wanapambana, yani wana speed ya kupambania nafasi yao. Ukizungumzia kwa upande wa Yanga wana wachezaji wengi kutoka Kongo, upande wa Simba wana wachezaji wengi kutoka Kongo, na mara nyingi zaidi ni wachezaji ambao wanakomaa kuanza kwenye first 11, na kiwango chao huwa mara nyingi sana consistency inakuwa ni endelevu zaidi. Tunaona kwa upande wa Young Africans Fiston Kalala Mayele misimu miwili mfululizo yupo kwenye midomo ya watu kuweza kuwania kiatu cha mfungaji bora. Sio jambo dogo kuweza kuonesha kuofa kitu ambacho anakionesha. Mara nyingi katika ligi yetu tumeona mshambuliaji akiweza kufanya vizuri msimu mmoja, msimu wa pili anakuja anapotea, ana flop. Tumeona hivyo hata kwa George Mpole ameweza kufanikiwa kuweza kutoa kiatu cha mfungaji bora, lakini msimu uliofuata mechi za mwanzo zote hakuweza kuonesha makali yake ambayo ako nayo. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Kongo wana asili ya kuweza kupambana na kulinda kipaji chao. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.